Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Mwaafrika, na leo tena kwa mara nyingine tupo na Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, karibu sana.
Naam, asante sana.
Ya, nimekuita kwa mara nyingine tena, kuna mambo inazidi kuendelea kutuchanganya.
Eh. Mhm.
Kwa tunasikia hili, tunasikia lile, lakini kwa sababu wewe ni mzee wa masahihisho, lazima uwepo hapa kwa ajili ya kuweka mambo sawa.
Mhm.
Kuna taarifa ambazo zinaenea mahali fulani tunasikia kwamba watu wana hasira sana na Marekani, kwamba inavyosemekana kwamba tunajua Marekani ndio kivuruge wa dunia.
Mm. Mm. Mhm.
Marekani ndio kilanja mkuu wa kuvuruga amani ya dunia.
Mm. Mm.
Sasa watu wanasema kwamba kuna baadhi ya mataifa yana hasira sana na Marekani. Hayo mataifa ni yapi? Hao watu ni kina nani na ni kwa sababu gani?
Mm. Ah, wewe unakwepa tu, yaani unaniuliza swali lakini ukiwa unakwepa.
Kwanza mimi ningekuwa najua ningekuuliza.
Eh, wewe unakwepa. Wewe sema tu hapo Waarabu hapo Mashariki ya Kati wamechachamaa.
Aha.
Wamechachamaa kwa sababu unajua kwenye dini ya Kiislamu kila Muislamu, Waislamu wote duniani ni ndugu.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi hapa ni Muislamu, si ndio?
Mm, yeah.
Alafu kuna Muislamu mwingine yuko Syria.
Mm.
Kuna Muislamu mwingine labda yuko Senegal. Sisi wote ni nini?
Ndugu.
Ni ndugu.
Yeah.
Kwa hiyo manake unapoenda kumshambulia mmoja, wengine pia watainuka pia vile vile.
Mm.
Ukiacha tu hii vita kuwa labda hii vita, kwa sababu vita vinavyoendelea kati ya Israeli na Palestina vinahusisha sana sana pia mambo ya dini, lakini ukiacha hiyo, tunaongelea ardhi. Ardhi namna inavyohusisha. Sauti yangu leo haiko vizuri sana kwa sababu ya flu, najua watu wananiambia si ni COVID, maana wametangaza wamesema siko na COVID nyingine inakuja, si itaanzia Brazil, manyanga, unajua tena.
Yeah. Mm. Eh.
Na aliyetoa hizo taarifa ni Bill Gates. Kwa hiyo
Kwa hiyo yeye atakuwa ameitengeneza labda hiyo itakuwa ni
ndio maana yake. Sasa watutengenezee ili watuuzie nini ile Kwa hiyo sasa taarifa iliyoko Bwana Niko ni kuwa pale Syria wawa wa Marekani ni maana pale ni kaskazini mashariki mwa Syria, wana kisima kikubwa sana cha mafuta ambacho kisima hiki wanakiita Al Omar.
yeah, yeah. Mm. Mm. Mm.
Al Omar ndo wanakiita hivyo. Lakini hiki kisiwa kuna mto unaitwa mto Euphrates.
Mm.
Wazungu wanasema hivyo. Hata kwenye Biblia huo mto upo. Wewe unasoma Biblia unaitwa mto Frat.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mashariki mwa huo mto Frat huo pale pameshambuliwa.
Mm. Mm.
Umeelewa? Pameshambuliwa kwa sababu pale kuna kisima au visima vya mafuta ambavyo vinamilikiwa na Marekani.
Mhm.
Na hawa wameshambulia, wametupa hizo rockets zao kushambulia pale. Sababu ni hii moja tu, ni kwa sababu Marekani anamsaidia Israeli.
Aha.
Hiyo ndio sababu kubwa. Ndio maana nikasema usikwepe wewe unaposema watu wana hasira naye.
Kwa hiyo wakaamua kupiga shambulizi pale ili kusudi kummaliza nguvu taratibu.
Ndio kummaliza nguvu polepole.
Mhm.
Na ndio maana unakuta hata hawa wazee wa Yemen hawa Wahuthi walipoanza kushambulia zile meli pale kwenye ile bahari Nyekundu, unakumbuka Saudi Arabia alisema kuwa naye anaingia katika mpango wa kusaidia operation ambayo sijui Marekani aliipa jina gani, sikumbuki vizuri.
Mm. Mm.
Aliipa jina fulani ile operation. Kwa akasema anaingia kusaidia ule mpango pale, ambao mpango huu ni wa nini? Ni kwa ajili ya kukabiliana na Wahuthi au tunaita wazee wa nini? Wazee wa Yemen.
Yemen.
Lakini tunaona mpango ule wa nini wa Marekani, huyu Saudi Arabia baadaye akaja akajiondoa. Kwa nini amejiondoa? Wale jamaa wana akili kichwani. Kwa sababu Marekani ana visima vya mafuta kule Saudi Arabia, na Yemen mpaka Saudi Arabia sio mbali.
Aha.
Yemen wenyewe wakatangaza kuwa wana makombora ya kupiga kilomita 1500.
Maana yake pale Saudi Arabia ni kuifunika tu chote.
Ni karibu sana, yaani ni karibu mno. Na unajua uchumi pia wa Marekani unategemea pia nini? Mafuta sana. Mafuta hapo kutokea hiyo Mashariki ya Kati. Kwa ndio maana sasa uliponiuliza kuwa inavyoonekana kuwa ni kama Marekani watu wanamchukia, sio ni kama, ni watu wanamchukia na watu wana hasira naye kwa sasa hiyo Mashariki ya Kati, kwa sababu wale watu wanajua kuwa Marekani ndio nini, ndio kivuruge wa amani yote ya hapo Mashariki ya Kati.
Sawa.
Kwa hiyo kupigwa kwa nini? Maana hii yote mgogoro huu wote haya kwa tunaona huku Sasa hivi ni Syria tumeenda. Haya, kulikuwa na wapi? Huko Yemen, sawa.
Yemen, yeah.
Kulikuwa na Lebanon na maeneo mengine mengine, Irani pia, Iraki pia vile vile.
Lebanon. Yeah.
Ndio maana unaambiwa kwenye huu mgogoro mataifa zaidi ya 8 au kama 8 hivi yametangaza uadui mkubwa sana na nani? Na Myahudi.
Marekani na Myahudi.
Kwa sababu Myahudi ni Marekani na Marekani ni Myahudi.
Yeah.
Kwa sababu wamelikoroga wa Marekani, sasa ndo wanamwambia sasa Netanyahu sasa hivi atafute njia za kidiplomasia, yani asitumie njia za kivita. Sasa wanaanza kuongea, lakini ni too late. Yes.
Mimi nataka kufahamu kitu kimoja.
Mm-hmm.
Saudi Arabia ana ushirika mzuri na Marekani.
Yes, sana.
Sawa.
Mm-hmm.
Sasa kama Saudi Arabia ana ushirika mzuri na Marekani na Saudi Arabia ni nchi ambayo inaongozwa kwa misingi ya dini ya Islamic, hapo mahusiano yao yako vipi?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa sababu kama Marekani amekwenda kuchokoza kule ambapo kuna Waislamu wenzake, mahusiano yao yanaweza kaendelea kuimarika kweli?
Mm-hmm. Ndio maana huu mgogoro wakati unaanza tulisema ni Waarabu ndo wamewasaliti Waarabu wenzao, kwa sababu pale Mashariki ya Kati, bwana Niko, kambi za jeshi la Marekani ziko hivi.
Mhm. Mm. Nyingi sana.
Umeona, ukienda Oman kuna kambi za jeshi za Marekani, ukienda Saudi Arabia kuna kambi za jeshi, ukienda yale mataifa yote yale pale yanayozunguka pale, zile uwepo wa kambi za kijeshi za jeshi la Marekani wanafanya nini pale Mashariki ya Kati?
Yeah.
Kumbe pale wao, maana hawa hata hawa Saudi Arabia hawa wale washakuwa wafanyabiashara wale, umeona? Na hata unaona hata Waislamu baadhi walikuwa wanalalamika kuhusiana na eneo takatifu la hija ambalo liko Saudi Arabia pale Maka pale, na tunachokiamini ni kuwa mahali ambapo mnaenda kuhiji kwa ajili ya kumuabudu Mwenyezi Mungu panatakiwa pawe ni huru, ni eneo huru.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Lakini pale unaona Saudi Arabia anaingiza fedha nyingi kila mwaka pale, wakati ule ile miezi ile, wakati wanaenda kwenye hija ile, anaingiza fedha nyingi kwa ni kama imefanyika kama mradi wake binafsi, na ni mradi wa nini?
Yeah.
Mradi wa familia. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa Waislamu Saudi Arabia anaonekana sio mtu mwema sana, sio mtu mwema sana kwa ulimwengu wa nini?
Sio mtu mwema sana wa Kiislamu.
Ulimwengu wa Kiislamu. Kwa sababu Waislamu sasa hapa sio Waislamu, sasa turudi kwa Waarabu, kwa sababu Waislamu ni kila mtu aweza kuwa Muislamu. Hata wewe hapo unaweza kuwa Muislamu, mimi nikawa Muislamu, na by the way mimi ni Muislamu pia.
Yeah.
Maana unajua mtu yeyote anayemwabudu Mwenyezi Mungu, sawa, lakini pia neno Islamu maana yake amani.
Mm. Mm. Amani.
Na kama ni amani basi amani amani kama mbinguni.
Amina.
Lakini amani hiyo pale Mashariki ya Kati hakuna.
Hakuna amani.
Myahudi anachezea kichapo na kambi za jeshi la Marekani pia vile vile zinalipuliwa.
Mm. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sasa unaona wanachokifanya, kwa sababu Marekani target yake kuna mtu pale anamtafuta.
Yeah.
Kuna mtu anatafutwa pale Mashariki ya Kati.
Yeah.
Anayetafutwa Mashariki ya Kati ni nani? Ni Irani.
Iran.
Irani ndio anayetafutwa.
Yeah.
Ndio maana Irani kazungushiwa kambi za nini?
Za kijeshi.
Kambi za kijeshi zimezunguka wapi hilo taifa la Irani?
Na kitu ambacho namtafuta Irani ni kwamba ni kwa sababu anatengeneza nyuklia kwa wingi na vifaa vya kivita au ni nini ambacho?
Irani ni mtu amejitambua.
Aha.
Irani sio mjinga mjinga.
Yeah.
Irani ni taifa ambalo, kwa sababu kumbuke, Marekani siku zote anatakaga kuwa super power duniani.
Mhm.
Kwa hiyo linapotokea taifa lingine ambalo linataka kuwa kama ni super power, manake atafanya kila namna kulishusha lile taifa.
Mm. Mm. Kumshusha.
Nikupe mfano mmoja. Tarehe 30 mwezi wa 12 1922 alikuwepo bwana mmoja alikuwa anaitwa Vladimir Lenin. Vladimir Lenin akiwa na mwenzake anaitwa Leon Trotsky.
Mm.
Leon Trotsky wakawa hawa ni watu wanataka kueneza sera ya ujamaa duniani. Kwa hiyo hawa sasa wakati wa huu utawala wa huyu Vladimir Lenin kukaundwa umoja wa Kisoviet USSR, ambayo ndio hiyo tarehe nimekupa hiyo tarehe 30 mwezi wa 12 1922.
Yeah.
Na walikuwa na katibu wa chama kilichokuwepo wakati huo, hicho chama cha wakati huo alikuwa anaitwa Joseph Stalin.
Mhm.
Na 1924 huyu Vladimir Lenin alikufa. Sawa, alikufa kwa magonjwa ambayo nafikiri ilikuwa ni kansa, nadhani ilikuwa inamsumbua. Baada ya kufa huyu Joseph Stalin akaendeleza. Sasa baada ya kuanzishwa ule umoja ukawa na nguvu sana, ukiwa ndani na nchi 15 kwenye ule umoja wa Kisoviet. Nchi 15, Azerbaijani, Kazakhstani, Hizi nchi zote wakina Ukraine walikuwemo ndani humo, umeona Belarus na nchi nyingi nyingi kama 15. Kumbe kile kitu kiao kinamsumbua nani? Marekani.
Yeah.
Marekani anasumbuka na ule umoja kweli una nguvu kweli kweli. Ndio Marekani akafanya hila we, baada ya vita vya pili vya dunia akaja kushawishi nchi za Umoja wa Ulaya kuunda umoja wa NATO.
Aha.
Umoja wa NATO ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kudhibiti wale kule, kudhibiti ule umoja wa dini wa Kisoviet. Kwa hiyo Marekani ni kawaida yake siku zote amekuwa yeye akiona taifa ambalo linakuja linajitambua, wanaanza kujielewa, anaanza kuwawekea figisu figisu na vikwazo.
Soviet.
Hata Korea Kaskazini, wewe si unaona, baada ya kuona ni taifa linalojitambua, alafu hawa sio vibaraka wao, ndipo pale wakaanza hizo figisu figisu, weka vikwazo kibao, na wakawa wanatangaza pia kuwa Korea Kaskazini ni taifa masikini.
Yeah. Sasa mwalimu, sasa kama ni kweli Marekani ni super power na ana nguvu za kijeshi, ni kwa nini anajitengenezea washirika wengi kwa ajili ya kujilinda yeye na maslahi yake?
Sasa washirika lazima wawepo, kwa sababu unajua akili kumkichwa, lazima uwe na akili kichwani, uwe na chambo.
Uwe na chambo.
Wanakuambia simba yule pale unavyomuona yule simba yule wa polini, sio simba simu, simba yule wa polini, yule mnyama yule, wanakuambia pale alipo ni king of the jungle.
Eh, eh, yeah, eh, Wapolini, yeah. Mm, mm.
Wanakuambia simba ni mfalme wa nini?
Wajango, wa mwitu.
Wa mwitu. Lakini na yeye mwenyewe pia akitembea maeneo ambayo tembo wapo huwa anatembea kwa tahadhari. Pamoja na ufalme wake kwa ndo amepewa kuwa ndo mfalme wa nini?
Yeah, yeah, wa mwitu
Wa mwitu, lakini akitembea mahali kuna tembo huwa anaenda na nini?
kwa tahadhari.
Kwa tahadhari. Kwa Marekani kajipa ukiranja na wa demokrasia duniani, kajipa ulinzi, kajipa yeye ndo mlinzi wa dunia, kajipa yeye uangalizi wa dunia, lakini bado naye anatembea kwa tahadhari.
Mm, mm,
Ndio maana anabeba washirika.
mm.
Umeona? Sasa maana yake Marekani bila washirikina, eti washirikina, washirika.
Hey.
Marekani bila washirika hakuna chochote anachoweza kufanya.
Mm. Mimi nina swali moja la kizushi. Tumeona kwamba Marekani anasapoti Israeli, anasapoti Ukraine. Sawa? Sasa kama huyu mtakatifu wa vita baba nani Paroko Vladimir Putin ameweza kumtikisa Marekani kupitia Ukraine, sawa?
Paroko Vladimir Putin.
Japokuwa Marekani ana washirika wake wengi, kama ameweza kutikisa ile engo ya juu, akiwatikisa wale washirika wake wale wote wale wote, Marekani anatoboa kwa Vladimir Putin.
Marekani hawezi kutoboa kwa Vladimir Putin kwa vita, labda atoboe maboksi. Kwa kweli ni ngumu sana kwa Marekani kutoboa, kwa sababu nakuambia hivi, maana naona muda wangu pia na wenyewe pia vile vile umeisha.
Uh-huh. Yeah.
Ninakuambia hawezi kutoboa, labda atoboe maboksi. Kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu Marekani ana mifumo ya ulinzi. Mifumo ya ulinzi ya Marekani ni hizo Patriots, na ATACMS, NASAMS na mifumo mingine mingine. Urusi naye ana mfumo wa ulinzi. Mfumo wa ulinzi wa Urusi ni unaitwa S_200, kuna S_300, kuna S_400, alafu kuna S_550. 400 ndo huko kwenye majaribio sasa hivi. Huo S-550 huu ni mfumo wa ulinzi wa kutungulia satellite.
Satellite.
Ndio, satellite huko angani huko. Yaani ni mfumo ameutengeneza, kazi yake yenyewe ni kutungua satellite.
Ni kutungua satellite.
Sasa Marekani pale ana ndege za kivita. Ana F-16, ana F-22, ana F-35, ana B2, unaifahamu B2?
Bitu naifahamu.
Ile imekaa kama popo bawa ile.
Popo bawa ile. Ina sura mbaya sana.
Ina sura mbaya lakini ni ndege hatari. Ndege hatari mno.
Eh.
Na hiyo ndege alitengeneza Marekani baada ya kuwa Mrusi alitoka na ndege inaitwa Tu-160.
Mm.
Au Tupolev, inaitwa hivyo Tupolev.
Ilikuwa noma sana.
Noma sana. Ndo ikabidi sasa Marekani hakulala usingizi.
Mm.
Ikabidi aingie sasa naye akatoka na hiyo popo bawa, hiyo B2.
Uh-huh. Yeah.
Kwa hiyo sasa hizi ndege zote nilizokutajia za Marekani zinatumia satellite.
Satellite.
Yes. Sasa huyu Urusi yeye katengeneza nini? Mfumo wa ulinzi wa kutungua satellite.
Satellite.
Ukishatungua satellite, huyu anakuwa kipofu.
Ndege haziendi mahali.
Ndege haziendi mahali, huyu ni kipofu huyu Marekani. Ndio maana wanasema jamani, muziki wa Putini sio wa kitoto. Na nchi ya kwanza, taifa la kwanza kwa ubora kijeshi na kila kitu ilikuwaga ni Urusi.
Ila kasoro Urusi yeye alijichanganyia wapi?
Mhm.
Vita vya kwanza vya dunia Yesi alienda kupigana.
Aha.
Marekani hakupigana vile vita.
Aha.
Marekani alikuwa na supply nini? Silaha.
Anauza silaha.
Anawauzia silaha. Ndio pale Marekani akachukua nini? Kuwa namba moja. Lakini sasa hivi ni namba moja ya makaratasi, lakini kwenye uwanja wa vita Baba Mtakatifu Paroko Vladimir Putin, alafu kuna askofu mkuu ambaye ni Kim Jong Un wa Korea Kaskazini.
Mm. Eh. Alafu kuna shemasi.
Ashemas ni huyu Nicolas Maduro wa Venezuela.
Eh.
Lakini bado pale kuna nini? Kuna mzee wa kanisa anaitwa Xi Jinping.
Xi Jinping.
Alafu upande huu mwingine kuna mufti mkuu anaitwa Ibrahim Rais ambaye huyu ni rais wa wapi?
Mm. Mufti mkuu. Mm.
Wa Iran.
Irani huyo.
Mimi nakushukuru bwana.
Sasa swala la mwisho la kizushi kabla hujaondoka, kwenye hili vuguvugu ambalo kwenye hawa watu ambao wanasema kwamba wana hasira sana na Marekani, wewe unaliona likielekea wapi?
Marekani anapoteza, ndio maana yeye mwenyewe anamuonya Israeli mahali pengine asijaribu kuingia kuvamia.
Mm. Mm.
Maana Marekani nani Israeli Netanyahu ametangaza vita na wazee wa nini?
Mm.
Wazee wa Lebanon.
Wazee wale.
Sasa Marekani kamuonya, kaambia huko baba usikanyage.
Kama Gaza kashinda kule anapoenda kule,
Ameambiwa huko baba usikanyage huko. Ndio ile ile sasa tukawa tunaulizana hapa kuwa hivi nyumba ya shetani mwenda wazimu kajichanganyaje? Umeelewa? Maanake pale Gaza pale nyumba ya shetani ile. Umeona huko Lebanon ni nyumba ya shetani.
yaani nyumba ya shetani.
Ukienda Yemen ni nyumba ya shetani. Sasa mwenda wazimu Myahudi kajichanganyaje? Ndio matokeo yake. Mimi nakushukuru bwana.
Yaani ni sawasawa umeruka na ndege, ndege ikapata ajali, ukachukua parashuti ukajiachia, alafu ukadondoka katikati ya msitu wenye simba wakali.
Unategemea nini? Mimi nakushukuru bwana.
Aisee, asante sana bana, usisahau kusubscribe channel yetu pendwa ya Ukuu wa Afrika. Asante sana.